Wapya basi ni Andy Boba Boyeli. Boyeli, yes, na mchezaji ambaye kwangu mimi aliperform zaidi kuliko wachezaji wote wapya ni wa kwanza kwenye ile namba nikitaka niwapange.
Na okay.
Na Boyeli kile ambacho anakitoa jana mimi nilikuwa si ni kitu ambacho nilikuwa nakitarajia na nilizungumza hata tangu kipindi kile anatambulisha kutokea siku kune, kwa sababu sifa zake, uwezo wake nilikuwa naufahamu, nilikuwa naamini akija kwenye timu ambayo ina watengenezaji wa nafasi wengi, basi ana uwezo mzuri sana kufunga mabao, na ambacho kilitokea jana. Na baada ya mechi kuisha nilimsikia na mahali alikuwa anafanyia interview, akasema aliambiwa na Pacome kwamba wewe bwana, ukiona mimi nimeshika mpira, wewe fanya mikimbio tu, mimi nitakuwekea mpira.
Okay.
Kwa hiyo ndo ambacho kilitokea jana. Jana Pacome alikuwa ile goli la kwanza alikuwa na mahali mguuni, yeye akafanya movement, Pacome akaweka mpira kwenye njia. Boyeli akafunga bao la kwanza kwa upande wa Yanga na bao la kusawazisha. Na ndio uwezo upo na ndio kile kitu ambacho nilikuwa nasema siku ile kwamba amekuja kwenye timu ambayo ina watengenezaji wa nafasi wengi sana. Kwa uwezo ambao yuko nao ana uwezo wa kufunga mabao mengi. Kwa jana ni mmoja wa watu ambao waliimpress watu wengi. Sio mimi peke yangu, hata ukipita kwenye video ya digitali, Boyeli ni mchezaji ambaye aliweza kuwavutia wengi. Huyo ni wa kwanza. Lakini mchezaji mwingine wa pili ambaye kwangu mimi na yeye pia alikuwa ana kiwango kizuri, alikuwa ni Celestine Ekwa. Anatumia mguu wa kushoto. Kwenye kipindi cha kwanza alikuwa anatoka ule upande wa kulia. Ni left footer mzuri sana, amejaliwa kipaji kikubwa. Ana ufundi mwingi mguuni, naona jinsi gani ambavyo alikuwa anamsumbua sana yule beki wa kulia wa Rayon Sports, na kuna muda pale alifanyia foul ndani ya box ambayo ilitakiwa kuwa penalty, lakini mwamuzi na kuweza kuihamua hivyo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao jana alikuwa na kiwango kizuri kwenye mechi yake ya kwanza. Na Celestine Ekwa hata ukimfuatilia msimu uliopita akiwa na ASEC Mimosas kwa zile mechi ambazo zilizopata nafasi hata kwenye michuano ya CAF, mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kizuri sana. Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba kwa kocha Romain Folz atakuwa na kazi ya kufanya namna gani ambavyo atakuwa anafanya selection yake vizuri. Kwa sababu wakati mwingine ukiwa na wachezaji wazuri pia huwa inaumiza kichwa namna gani ambavyo ukafanya selection, kwa sababu ukikosea au ukijiamini zaidi unaweza pia timu ukaiharibu. Kwa hiyo haya yote yani kuna muda ukiona wachezaji wengi wazuri ni shida pia kwa wewe mwalimu kama hauko sawa sawa, lakini pia hata ukiwa pia na wachezaji wachache wazuri wakati mwingine pia ni shida. Sasa kwa Yanga, kwa jinsi ambavyo nimeona jana, wachezaji wengi wa msimu uliopita viwango vyao wame maintain. Hawa wapya wanakuja kuongeza ubora. Kwa hapo sasa ni mwalimu namna gani ambavyo anaweza akatengeneza ili kundi likacheza kama timu moja. Mchezaji ambaye jana nimeona analalamikia sana ni Moussa Balla Conte. Ni mchezaji ambaye nimepita mtandaoni, mashabiki wa Yanga hata ukikutana nao face to face wanakuwa na wasiwasi na kiwango ambacho amekionyesha siku ya jana. Hapa kuna kitu ambacho wanatakiwa wakielewe mashabiki wa Yanga na wadau wa soka.
Ndio.
Nakumbuka hata Hamisa alisema kwamba wachezaji aina ya Khalid Aucho, wachezaji wenye sifa kama za Khalid Aucho, mchezaji ambaye kwa wakati mmoja anakupa uwezo wa kucheza kama holding, kwa maana ku maintain ile nafasi kwenye eneo la katikati. Wakati huo huo ana uwezo wa kupoka mipira. Wakati huo huo akishapoka mpira ni mzuri kwenye pasi. Ana uwezo wa kuact kama deep lying playmaker akicheza timu kuanzia chini. Ni mzuri kupiga zile progressive passes, passes za kwenda mbele. Hao watu ambao wanaweza kupa vitu vitatu kwa wakati mmoja ni wachache sana kwa viungo wakati au viungo wa kabaji Afrika hii na dunia nzima kwa ujumla. Ndio maana ukitaka utafute mifano mingi utakuta ni michache, utakuta kina Rodri, utamkuta Haja Brand labda pale Wydad na watu wengine kama hao. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga moja anatakiwa kuelewa kwanza kwamba profile wise ukitaka kumjaji mchezaji, hebu mjaji kutokana na namna yake ambavyo anacheza. Unajue ambacho nilikuwa nakiona kwenye comment nyingi za mashabiki wa Yanga wanapomchambua Moussa Balla Conte, walikuwa wanataka acheze zaidi ambavyo Khalid Aucho anacheza. Ni sifa ambazo Moussa Balla Conte zimiliki. Moussa Balla Conte kimwangalia ni mchezaji ambaye ni kiungo mkabaji asilia ambaye atakuofa energy kiwanjani, atakuofa pia uwezo mkubwa sana wa kuweza kupoka mipira. Lakini hayo masuala mengine ya kuweza kuchezesha timu, ya kuweza kupiga pasi kwa usahihi, sio mambo ambayo anafanya kwa ubora wa asilimia 100. Sio kwamba afanye kabisa, lakini aweza akafanya kwa daraja ambalo Aucho alikuwa analifanya.
Ndio.
Kwa hiyo ukitaka umuone kwamba Moussa Balla Conte ni mchezaji wa namna gani, uzuri wake uko wapi? Usiende kumwangalia huko kichwani mwako na picha ya Khalid Aucho. Hapo kweli unaweza ukamwona ni mchezaji mbaya kama ambavyo wanamshambulia mitandaoni. Kwa hiyo hata mwalimu Romain Folz anaelewa namna gani ambavyo wachezaji wanatofautiana kwenye sifa.
Na vipi katika kulituliza dimba la kati na timu ambapo inapoelemewa?
Yes, kwa sababu Yanga wanacheza kwenye 4-2-3-1 au 4-3-3. Kwenye 4-2-3-1 unakuwa na viungo wawili wa chini. Kwa hiyo kama una Moussa Balla Conte ambaye ana uwezo huo wa kupaka mipira, Unaweza ukawa na kiungo wake mwingine pembeni ambaye anaweza kucheza namba 8 ambaye ana uwezo wa kufanya hizo kazi. Unaweza kuwa na Mudathir ambaye anaweza kufanya kuact kama deep lying playmaker kwa kiasi chake, anaweza kuisogeza timu kwa kudribble mpira. Unaweza kuwa na Duke Abuya ambaye kipindi cha pia aliingia jana, pia walikuwa na Maxi Mpia Nzengeli ndio ambaye alianza naye pale kwenye ile dimba la kati. Max ndio ambaye muda mwingi timu ilikuwa na mpira, nilikuwa namuona anafanya hizo kazi. Lakini pia kuna muda pia Mohamed Doumbia alikuwa na drop chini kuchukua mipira. Kwa hiyo si lazima au si rahisi sana kupata kiungo mkabaji ambaye ana hiyo full package, anakaba mwenyewe, anaweza kupiga pasi mwenyewe, anaweza kucheza timu mwenyewe, au viungo ni wachache. Kwa hiyo Moussa Balla Conte mpe tu jukumu mama la kiungo mkabaji, ambalo jukumu mama la kiungo mkabaji ni kuweza kuzuia, afanye mambo ya kuzuia vizuri, atakaba vizuri. Hiyo jukumu lingine la kuweza kucheza timu unaweza ukampa mchezaji mwingine pale akafanya timu ikaenda. Na ukiangalia timu nyingi barani Afrika hazina hao wachezaji ambao wana hizo sifa. Kwa mfano ukija Al Ahly, watu ambao wanacheza eneo la kiungo cha chini, Ahly naye pia anacheza mara nyingi kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Pale utamkuta Mohamed Ben Ramazan au na Marwan Ati au Aliou Dieng. Ukimwangalia Ben Ramazan ni mzuri kwenye kupoka mpira, lakini Marwan Ati yeye ana uwezo wa kucheza timu. Kwa hawa ni watu wawili ambao wanaweza kukupa package ambayo inawezekana ungeipata kwa Khalid Aucho peke yake. Ni kwa sababu huwezi kumpata Khalid Aucho na hawa wawili. Kwa hiyo mwalimu ndio unajua namna gani kuweza kuwatumia wawili, mwisho wa siku timu iweze kusonga mbele. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo mashabiki wa Yanga wanatakiwa kulielewa. Wachezaji huwa wanatofautiana kwa sifa. Usiende kumjaji mchezaji fulani huku kwa kichwani mwako unatamani acheze kama fulani.
Sawa, tutarudi hapo kuzungumzia na kiwango hiko cha wachezaji wa Young Africans, lakini mechi ya Tanzania dhidi ya Central Africa imeshaanza, dakika ni ya 3, mambo ni 0-0. Tunarejea hapo Stoke and Los Leonas, tamati majira saa 3 kamili za usiku.
The feeling of good music.
Tulia mwenzako.
Radio. All hits.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Tumerejea hapa mwanamichezo ambao uko nasi Imani. Huyu mzee
Huyu mzee ana matatizo.
Msajigwa, una shida gani?
Kila mtu atachanganyikiwa wakati wake tu. Kila mtu atachanganyikiwa wakati wake.
Wakoko ndo umefika?
Nimeshachanganyikiwa, nishamaliza session yangu.
Ndio.
Nabaki watu wengine.
Na okay. Sawa. Na mechi ya Tanzania dhidi ya Central Africa inaendelea, dakika ni ya 5, mambo bado ni 0-0. Kuna namna ambavyo Tanzania kuna chance moja ili create ila stahilika alikuwa tayari ameshazidi na mwamuzi akaona akamwambia mbona umeotea bwana, rudi huko.
Haiwezekani.
Lakini vinginevyo tungekuwa saizi tabasamu bashasha limejaa na kutawala katika nyuso zetu.
Kwa tungekuwa mbele saizi.
Ni mchezo huu hapo wa kukamilisha kundi ratiba kundi B ambako Tanzania tunacheza na Central Africa. Tumesha qualify katika hatua ya mtoano kwa maana robo finali, lakini tunahitaji pia kuweka rekodi yetu ya kuweza kushinda mechi zote 4 mtawaliwa za hatua makundi. Mechi zingekuwa ni 3 basi sasa hizi tungekuwa tushamaliza. Kwa maana tumeshinda mechi 3 zote, lakini kwa kuwa bado iko nyingine ndio hiyo tuko nayo hapa dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, dakika ikiwa ni ya 4 ya mchezo na mambo dakika ikiwa ni ya 5 ya mchezo na mambo bado ni 0-0.
Mapema sana.
Na tulikuwa tukikigusia kikosi cha Young Africans kwa kile ambacho kimeonyesha hapo jana kule Amahoro dhidi ya kikosi cha Rayon Sports. Msajili akielezea wachezaji kwa upande wake amefurahishwa sana na Celestin Neko, lakini Ande Bobo Boyeli kadhalika akiweza kufafanua kwa kile ambacho kipo kwa Moussa Balla Conte ambaye alipiganiwa sana na kusema kwa maana ukienda kumtazama Moussa Balla Conte huku ukiwa unaitazama ama una taswira ya Khalid Aucho kichwani utaona pale hakuna kitu, lakini ukimtazama mchezaji mwenyewe unaweza ukaona kwa maana namna ambavyo wananchi wamelamba dume kwa kile ambacho kipo ndani ya nyota huyo ambaye anacheza kwa nafasi ya kiungo wa chini kwa maana namba 6.
Boyeli namba 1.
Kwa upande wako una maoni tofauti na Nsajigwa kwa kile ambacho kimetokea hapo jana pale Kigali?
Kwa Balla Conte tuamini kwamba nachoamini ni mchezaji ambaye anahitaji muda mrefu sana, kwa sababu ukiwaza muda ambao amekuja afu ukaanza ku complain kwenye game ambayo amecheza, game moja ambayo umemuona, Kidogo inaweza ikawa sio sawa, kwa sababu amekuja kwenye timu ambayo mazingira ni mapya kwake, inaweza kawa alikuwa na performance ambayo ni bora kabisa, lakini muda inaweza kawa bado umekuja kwenye timu ambayo ni sasa hivi inafanya vizuri sana kwa Afrika, na pia unakuja kwenye timu ambayo kwa nyumbani hapa ni timu ambayo sasa hivi mashabiki wanaamini kwenye mafanikio muda wote. Performance ya Balla Conte ukitizama namna ambavyo kwenye game ya jana ilivyoanza ilikuwa chini, yes, uweze kukataa maybe kutokana na mazingira. So to me kwenye mawazo yangu nachokiona ni kwamba kwa Balla Conte anahitaji lazima awe na viungo ambao wanakaba sana chini. Ndio maana naamini bado kuanzia Aucho ameondoka kwa Young Africans, mimi naamini mtu ambaye ni sahihi na ambaye alikuwa ana uwezo wa kufit ile namba, naamini kwa Duke Abuya, kwa sababu tayari amesha prove kwenye game nyingi ambazo Aucho alikuwa hapati nafasi, alikuwa anaweza kufanya hivyo kwa sababu kwenye kukaba anakuwa ni mzuri. Ila kwa Balla Conte ukitazama ni mtu ambaye yes, kwenye kukaba yupo, kwenye kuchezesha timu yupo na ana uwezo kufika mpaka kwenye box. Ni vitu ambavyo ni vigumu sana kukuta kwa namba 6 ambayo inakaba, inaweza kufanya vitu vyote hivyo, lakini kuna muda anaweza kuna baadhi ya mistake anafanya kwa sababu anakuwa mara nyingi anazunguka kwenye maeneo mengi, lakini mtu kama Duke ni mtu ambaye anaweza kustick kwenye namba yake, kwamba kama namba 6 utakuta amekaa hapo hapo kwenye eneo la kukaba na kalifanyia kazi kwa usahihi kabisa. Kwenye kupiga pasi atakuwepo, kwenye kwenda kukaba utamuona, lakini kwa Balla Conte kwenye game moja kidogo unakuwa unamhukumu. Maybe baadaye kwa head coach ambaye ni mpya amekuta kikosi ambacho kina wachezaji ambao ni bora, kaongezea wachezaji wengine, anaweza kafanya mabadiliko tukayaona, maybe kumtafutia sehemu ambayo ni salama kwake, kumwanzisha kama na Duke au na Mudathiri wakawa wanamsaidia. Lakini kwa mpaka sasa hivi, kwa ungeniambia kwa ushauri kwa Young Africans kwa muda huu hasa kwenye game ambazo ni ngumu zinawajia msimu ukishaanza, Duke lazima awe kwenye chaguo la kwanza au la, lakini kwa Balla Conte lazima umpe time kidogo.
Ndio.
Unajua mchezaji kuja na kuclick mapema, sio wote wanafanya hivyo. Unaweza ukatoka ulipo kwako kulikuwa hata ni MVP, ulikuwa na score goli nyingi sana, ukaenda kwenye mazingira mapya ukawa failure.
Okay.
So ni swala la kupewa muda tu.
Ni swala la kupewa muda tu ni kwa upande wa Moussa Balla Conte, lakini Nsajigwa, Azam FC jana wametambulisha baadhi ya wachezaji kadhalika. Leo ngoja nitazame pia hapa sasa hivi tunavyozungumza, Azam walitambulisha mchezaji mwingine, maana unaweza ukawazungumzia wachezaji watatu waliotambulishwa kutoka jana hadi leo, kumbe Azam washashusha mchezaji wa nne.
Utakuta tayari huko. Kumbe ameongeza.
Sasa hivi wamempongeza tu Rais Wallace Karia, hawajatambulisha mchezaji mwingine.
Okay.